Habari za michezo na burudani. Jina langu Baraka Ngemba Bongera Mtu. Kishirikisho la mpira miguu Tanzania TFF limeendelea kusisitiza kwamba adhabu aliyopewa msemaji wa klabu ya soka Yanga na kamati ya maadili ya TFF ya kufungiwa kutojihusisha na soka kwa mwaka mmoja na pamoja na faini ya shilingi milioni 3 ni mwafaka na kutakuwa na mabadiliko, na endapo Jerry Murro ataona kuwa hajatendewa haki, milango ipo wazi wakati wowote kukata rufaa dhidi ya jukumu hilo. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amwambia waandishi habari ya kwamba Murro alitumiwa barua ya kuitwa kwenye mkutano wa kujadili shauri hilo lililomkabili na kuishambulia TFF kwenye vyombo vya habari, lakini hakufika na badala yake ikawa kikaendelea na kutoa uamuzi wa kumfungia msemaji huo. Ametolea pia ufafanuzi juu ya ushiriki wa klabu ya Yanga Baraka Deusdedit kwenye kikao hicho, katibu mwenyewe ya kwamba katibu huyo hakwenda kumwakilisha Jerry Murro kama ilivyotafsiriwa na wengi. Kwenye nyakati tofauti, Murro mwenyewe amekaririwa akisema kuwa bado hatambui adhabu hiyo.
Zungumza jana, Jerry alifuatwa, alipelekewa barua, lakini akaiweka kando na taarifa hii nitawatumia yote ambayo mwakili alikuwa amezungumza. Lakini jingine ni kwamba katibu wake mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Baraka Deusdedit kwenye lile shauri lililofanyika jana alikwenda, lakini si kwa dhana ya kumwakilisha Jerry, badala yake kutoa taarifa. Kwa hiyo kama mtafahamu kama